Kwanza kabisa umetazama vile ambavyo tumetoka mbali na kazi ambazo tumezifanya kwa ujumla. Kwa mfano, na kazi tunazozifanya ni zile ambazo pia zinasababisha kuleta amani ndani ya nchi, na inajulikana nasimamia mziki zaidi ya mwaka wa 19 sasa, na wakaona hawana cha kunipa zaidi ya kunipa shahada ya udokta, Doctor of Philosophy. Kwa hiyo si vibaya kuanzia leo ukaniita Dr. Hamisi Taletale.
Sawa.
Naam.
Tutarajie nini sasa baada ya kupokea tuzo hii?
Siku zote shahada huleta nguvu ya ziada. Kwa hiyo shahada niliyopewa inaenda kuongeza kile
Bado cheti kimoja cha Sunga tuweke sahihi tafadhali, Mheshimiwa Sunga.
hilo tu. Yeah.
Wananchi wako jimboni unawaambia nini?
Wananchi wangu wa Morogoro Kusini Mashariki sasa hivi wajue kabisa kama wana Mheshimiwa Dr. Hamisi Shaban Taletale ambaye nawawakilisha kwenye kila kona. Leo hii tumepata certificate kutoka the American University, maana ni Marekani. Kwa hiyo tuna Morogoro Kusini Mashariki tunatambulika mpaka Ulaya. Asante sana.
Lakini wengine mheshimiwa wana mashaka na hizi shahada mnazopewa. Unawaambia nini? Unawaambiaje?
Ukimwona mtu ana mashaka unamwacha na shaka yake, lakini wewe unafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa ufanye.
Kwanza nashukuru mchango wangu kutambulika kwa jamii na hasa jimbo langu la Morogoro na kwa Tanzania kwa ujumla. Kwanza nikiwa kama mbunge ni awamu ya tatu, nimefanya mengi kuwatumikia wananchi kwa upande wa Morogoro, na kwa kazi ambayo tumeifanya tunashukuru imetambulika mpaka leo tunapewa shahada ya yani udokta wa kazi nzuri ambazo tunazozifanya.
Sawa. Tunaona kwa mwananchi wa kawaida tunaona kama ulivyozungumza hapo awali, labda shida yake maji, kero zingine. Huu daktari wako utaenda kusaidia nini kutatua kero hizi za mwananchi?
Kwanza kupata udaktari peke yake tayari mambo mengi tushafanya, kuondolewa kero nyingi tumeshaanza kuzifanya, lakini inaongeza nguvu ya kusema kuwa natakiwa nizidishe zaidi ya, yani inakupa nguvu kuongeza jitihada zaidi. Kama ulifanya nyuma huko jitihada, sasa hivi unatakiwa ujitahidi zaidi na zaidi na zaidi kuwatumikia wananchi na kuitangaza amani katika nchi yetu.
Asante. Asante. Kwa uzoefu wako tutumie njia gani katika kuhakikisha kwamba jamii inabaki salama na ukitumia hii daktari ya heshima aliyotunukiwa sasa hivi?
Niwaeleze tu wananchi wote wa Tanzania wote kwamba masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ni swala mtambuka ambalo linamtaka kila mwananchi ashiriki kikamilifu kuanzia ngazi ya familia hadi taifa, kushiriki kikamilifu kupambana na hili swala, kuhakikisha kwamba ukatili hautokei. Ngazi ya familia wakisimama vizuri, kwa sababu ukatili uko kule, wakisimama vizuri pale mwanamke, mtoto au mwanaume akifanyiwa vitendo hivi au akaona kuna viashiria. Unajua kuna hatua kama tatu mpaka mtu uje ufanyiwe ukatili. Kuna ile hatua ya kwanza ambapo ni kwalo, mabishano ndani ya familia. Lakini watu wanaofanyiwa hivyo wanaona ni kitu cha kawaida. Lakini mimi niwaambie, pale ambapo wanapoona kuna mabishano hasa kwa wanandoa ndani ya familia, hawaelewani kwa hatua ya kwanza, wakiripoti katika hatua hiyo, hatua ya kutokea ukatili hautatokea. Lakini wanaacha, inafuata hatua ya pili ambapo sasa ndo vipigo vinaanza ndani ya familia, majeruhi, majeraha yanatokea mpaka inapelekea watu kufa, kwamba kwa nini wameuawa kwa wivu wa mapenzi, unaona. Lakini tukishikilia ile hatua ya kwanza tu kwamba mtu ameona viashiria kwamba hapa kinachoelekea kule ni hatua ya pili ambayo ni kitendo chenyewe cha ukatili. Wakiripoti katika ngazi hiyo, ukatili tutaweza kumaliza.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Media, thamani kwa wote.